Kukusifu wewe, kwa kuwa Bwana umenipa pumzi ya uhai, nitatumia kukuabudu na kukusifu wewe. Nende Bwana.
Injili ya Kristo
The gospel of Christ, true gospel of Jesus, it is balanced.
ya kweli ni lazima iwe na ubalance. Ninamaanisha nini?
What do I mean?
Kama tunahubiri injili, lazima tusimamie misingi miwili.
If we preach the gospel, we must stand upon two pillars.
Msingi wa kwanza ni swali la Petro.
The first pillar is the question of Peter.
Na swali la Petro ni nini?
What is the question of Peter?
Tumeacha vyote tukakufata wewe, tutapata nini?
We have left everything. We have followed you. What shall we have?
Na mimi nataka nikwambie, umeacha vyote ukaokoka, utapata nini?
I won't tell you. You have left everything. You are born again. What shall you receive?
Majibu hayapaswi kuegemea upande mmoja.
The answer should not be to be on one side.
Majibu yanapaswa kuegemea pande zote.
The answer shall be well.
Mtapata mara mia hapa duniani na zaidi uzima wa milele.
You shall receive hundredfold here on earth, and more so the everlasting life.
Ule ulokole wa kuwa maskini hapa ndio umezikwa, hautakiwi hapa.
That is born again or being poor, that was buried. It's not needed. It.
Walokole na watu walioamini wana haki ya kupata mara mia hapa duniani
The born again believers, they have the right to be to have hundredfold here on earth. Amen.
na zaidi uzima wa milele.
And more so everlasting life.
Kuna watu ambao wanahubiri mara mia tu, magari yako, nyumba yako, watoto wako, ukija mambo yatageuka.
Some people are, they preach only 100%. Only your cars, only your house, only your children. When you come, things will be okay.
Mungu hafanyi kazi kama waganga wa kienyeji.
God does not work as a native doctor.
Ni kweli kwamba tukimwamini tuna balance, tuna haki, lakini hatupaswi kujikita upande moja.
It's true, when we believe him, we have balance, we have a promise, but we should not be only one side.
Na kuna wale ambao wewe okoka tu, Yesu anarudi kesho, anarudi kesho, anarudi kesho.
And there are people who will be born again. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon. Jesus is coming soon.
Ndoa si kitu, nyumba si kitu, umeishiwa, uendelea kulia tu.
Oh, no problem about your marriage. Forget about your house. You are finished. You are bankrupt. Continue crying.
Hii nayo ni uongo.
That again is a deception.
Nasema kwa sauti, ni uongo.
I say that is deception.
Ni lazima watu waamini.
People must believe.
Nimekutana na vitu vya ajabu.
I've found strange things.
Watu wamekaa kanisani miaka 40, hawajaoa wala hawajaolewa, wanangoja Yesu arudi.
People in the church 40 years, not marrying at all. They are waiting Jesus to come back.
Wengine miaka 60 wanalia machozi, wanafunga vilemba, wanatembea namna hii, wanangoja Yesu arudi.
Some 60 years, they are crying. They are going like this. They want Jesus to come.
Nataka nikwambie, injili ya kweli ni lazima ibebe usawa, usawa.
I won't tell you the true gospel. It must carry the balance. Balance.
Wakati tunamngoja Yesu, lazima tuwe na kampuni.
The time we're waiting for Jesus, we must have our companies.
Wakati tunamngoja Yesu, lazima tuwe na nyumba.
We're waiting for Jesus. We must have our houses.
Wakati tunamngoja Yesu, lazima tuwe na utajiri.
Wait for Jesus. We must have riches.
Wakati tunamngoja Yesu, lazima tuinuliwe.
We wait for Jesus. We must be raised.
Wakati tunamngoja Yesu, lazima tubadilike.
We wait for Jesus. We must be changed.
Ya.